Nataka tu kuomba kwa muungano huo uwe na mimi naona, na mimi nataka kuangalia macho yangu yote, na mimi najua wazee wengine, najua vijana wote, Kenya kwa jumla, tuko macho yetu, hata haiko ndani ya Kenya Kwanza, kwa sababu hatuwezi kuwaamini Kenya Kwanza, kwa sababu miaka miwili na bado shida zinaendelea kuongezeka. Tumefika kiwango hatuwezi kuwaamini. Na sasa mtu ambaye anaweza kusema tunaweza kumwamini hapo ni Raila. Raila amekuwa upinzani akipigania haya mambo, anaona yanatendeka mpaka wa sasa. Tungetaka kusema kwa sababu umeungana na hawa, si kwa siasa, lakini kwa kufanya kazi. Tungetaka kuona ni nini utafanya ndio uweze kubadilisha. Ni nini utafanya ndio uweze kubadilisha. Nataka pia kusema kwa wananchi wote watukufu, kila saa tumeona Raila akijiunga na njia ile, wananchi mnasema hapana, hatutaki aende huko. Juzi alikuwa ameenda kupigania kiti cha Afrika, mwenyekiti wa Afrika. Wananchi wengine Kenya wakasema hapana, hapana, hatutaki aende, tunataka akae hapa. Aliposhindwa, wengine mli celebrate, ya mkasherehekea kwa sababu ameshindwa. Sasa huyu Raila wenu mmemfanya mpira, agongwe kona ile, agongwe kona ile ingine. Ni lini mtamwamini? Ni kwa nini mnataka afanye yenu na vile mnataka afanye, lakini akiwaambieni barabara ni hii, mnamkataa? Si mlikuwa naye candidate mwaka 2022, mlifanya nini? Mjue mliimba nyimbo, wengine wakasema mengi, na mkaleta yale mliokuwa mnataka. Mumefaidika? Si labda kama ni Raila angewaambieni njia hii nimeipita miaka mingi, sitaki tupitie hapa, ndio kwa nini waita mniunge, wacheni muone mkiniunga vile tutafanya. Kwa hivyo siasa hiyo mimi nasema ni siasa ya ukabila. Raila hakosi kiti kwa sababu yeye ni si mwanasiasa mwema, hana uongozi ndani yake, anakosa kiti kwa sababu ya ukabila. Na ninataka kuomba Wakenya wote, mambo ya ukabila tuyaondoe. Nataka kuomba ndugu zetu wa mlima, ndugu zetu, nguvu yenu ni nyingi sana kisiasa, nguvu yenu ni nyingi kabisa. Kwanza mko wengi, lazima tuseme. Uzuri mwingine wenu, hamuna uchoyo, na hiyo inajulikana. Mnaweza kumuunga mtu yeyote, tunajua hayo. Kama mwaka jana mlimuunga Ruto, uchaguzi uliopita mlimuunga Ruto, ni nani hamwezi kumuunga? Hamuna shida na yeyote. Lakini nataka kuomba kitu kimoja, ya kwamba kama ni wakati huu wa siasa hizi zote, nataka muangalie na muwe waangalifu. Hakuna shida kuwa mpinzani. Msilie ati Raila ameenda kwa kuungana na Kenya Kwanza. Hapana, hiyo piga ni makofi, mshangilie, mseme mmewaona sasa na mmeona rangi yao sasa. Kama watamaliza namna hiyo mpaka uchaguzi uje, mtaweza kusema kweli Raila ulituambia unaenda njia hii, kumbe mlikuwa mnatafuta njia ya kuungana kisiasa. Nataka mfanye hivi, unganeni ya kupinga mpinge, unganeni, mkubali kwamba hata nyinyi mnaweza kuwa wanasiasa ambao muko upinzani. Kwani Raila hajakaa upinzani miaka hiyo yote? Kwani wafuasi wake ambao wanamfuata wamekuwa katika mambo hayo? Ningetaka kuomba ninyi wote kwa heshima kubwa, kubalini kuungana kwa sababu ya maslahi yenu, mahitaji yenu na maono yenu ya miaka ya mbele. Lakini msikosane kwa sababu ya ukabila, msimdhulumu mtu na kumdharau kwa sababu ya ukabila. Tafadhalini muungane, mna nguvu nyingi, lakini muache siasa ya ukabila, siasa ya kugongana. Nendeni muungane kama mlima, kisha mtafute makabila mengine kwao, muungane, muone kama wataona maoni yenu vizuri na kama wataona maoni yao ya vipi. Kwa hivyo mimi naomba ndugu zetu, mambo ya siasa ya ukabila tuache. Mambo ya siasa ya ukabila tuache, kwa sababu kitakachosaidia sisi wote ni kazi ambayo tutafanya Kenya.
Kwa sababu ya heshima ya watoto wetu, elimu yao, afya yao, ukulima wetu na yale yote tukayofanya, hiyo ndio iko kwa faida kwetu kuliko siasa miaka yote. Ndugu zetu, huu ni wakati wa siasa, ni wakati wa shida nyingi, watu wana maoni tofauti tofauti, na hakuna chochote tunaweza kufanya tuondoe siasa katika vile mambo yalivyo Kenya. Naomba ndugu zetu, hata tukiwa tunafanya yale yote, naomba ndugu zetu tuone ya kwamba siasa yoyote ambayo inaweza kutupeleka katika mkondo wa ukabila, siasa hiyo tuikatae kabisa. Tungetaka wananchi wafanye siasa, lakini mambo ya ukabila iondolewe kabisa, kwa sababu shida na mbegu mbaya ya Kenya katika siasa ya Kenya wakati wote imekuwa ni ukabila. Na mimi najua kuna wengi ambao wameshindwa kujua siasa wataifanya vipi hata wakati huu, na wangetaka kutumia mbinu ya ukabila ndio watu wakosane, wagongane, wakatae kukubaliana kwa sababu ya mbinu ya ukabila. Naomba wananchi wote kwa jumla, tafadhalini, tafadhalini, mambo ya ukabila muikatae kabisa, kwa sababu shida ambazo mnazo haziko kwa kabila hili au kabila lile. Shida ambazo ziko Kenya ziko kwa kila kabila na kila sehemu Kenya. Ukisema mambo ya hospitali katika matibabu, mambo ya afya, mkiangalia mambo ya elimu, mkiangalia mambo yote ya mainsurance hata ya hospitali, muangalie mambo ya kodi, muangalie mambo ya maisha kuwa magumu sana. Haya yote Wakenya wanayo, na hakuna Mkenya mnaweza ita Mkikuyu ndio iko na shida kuliko Mjaluo, au Mjaluo ako na shida kuliko Mkisii, au Mkalenjin hana shida kwa sababu inasemekana kiukabila wako serikalini. Hii shida iko na kila mtu, na ni afadhali tuangalie kabisa Wakenya, tusije tukaliharibu taifa letu, tuharibu nchi yetu kwa sababu ya kutumiwa vibaya kikabila. Mimi ni mzee mwenyekiti wa wazee katika chama cha Jubilee, na maoni yetu ni ya kwamba Wakenya lazima tuungane, tuwe kitu kimoja, tuungane tuweze kupigana na mashida yetu, si kupigana na shida zetu kiukabila, tupigane na shida zetu kitaifa. Na mimi ningetaka kusema ya kwamba watu waangalie ambayo yanayotendeka wakati huu. Watu waangalie hatuna chakula cha kutosha. Watu waangalie wanatakiwa kuwa wako busy, wako kazini, wanashughulika na ukulima, tuongeze chakula katika nchi hii ya Kenya. Na kama tutakuwa na siasa ambayo inatuondoa kutoka kufanya kazi, tunaingia kwa siasa, hakuna kitu tutafanya, tutazidi kukaa na mashida. Naomba serikali yenyewe iangalie kabisa mambo ya ukabila, ijue ya kwamba serikali yenyewe ndio imeleta shida nyingi ya siasa. Kwa sababu kama mtu ameenda kwa ugonjwa na wengine ni maskini na wanakataa kutibiwa, hata mseme nini au mseme nini, mseme iliharibiwa na huyu au yule, au vile tenda ilifanywa kwa huyu, hatujui pesa inaenda wapi. Haya yote ni mambo ya mtengenezo wenu, mliyaunda ndio labda ufisadi upate njia ya kupitia, lakini anayeumia ni mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo serikali iseme ati watu wanaleta siasa nyingi, siasa mbaya. Hakuna siasa mbaya hapa. Watu wanatetea haki yao na lazima wapewe haki yao. Na mimi nataka kuomba serikali ya Kenya Kwanza, kabla hamjamuonyesha mtu kidole, mumuonyeshe mwanasiasa yeyote kidole, au mlaumu kabila hile au mlaumu kabila lile lingine, kwanza jionyesheni hicho kidole, kwa sababu hasira ambayo iko na wananchi, shida ambayo iko na wananchi, hii inatokana na serikali yenyewe, na ni lazima mjue hii. Na hata mfanye nini au mfanye nini, serikali si rahisi kutoka kwa shida ambayo wananchi wamesema ndio.
Ndio nyinyi mnawaletea. Lazima mkubali kubadilika. Lazima mkubali mbadilike na mbadilishe, na ionekane mnabadilisha, kuliko kulaumiana na kulaumiana kusio na maana. Ndugu zetu, mimi nataka kuambieni nyinyi, muungano wa Raila na Ruto, kwangu mimi nasema ni muungano mzuri. Kwa nini mimi nasema ni muungano mzuri? Kama wote wawili wamepima ya kwamba Kenya inaweza kutulia katikati ya sasa na kabla ya uchaguzi ujao, na kazi ifanyike kwa wananchi, ningesema muungano huo ni mzuri, na ningetaka Wakenya wote waungane hivyo, ndio kazi ifanywe. Lakini mnajua wakati utafika siasa ya kuchaguana, mtakuwe viongozi nini hamjui, lakini mjue ya kwamba wale ambao wanasema haya muungano kama huu ni mabaya, wale ndio wanapotosha Kenya zaidi. Ni kazi gani inaweza kufanyika kama watu hawako pamoja? So mimi nataka kusema kwa Raila, Raila umejaribu sana, mimi najua umejaribu, na mimi nataka kusema kama mwanasiasa, sisemi kama mtu ambaye anakuja kupanga pangwa, hapana. Mimi nasema kulingana na maoni yenu yangu. Kama Raila aliona mvurutano huu utatupeleka mpaka uchaguzi uingie, na ni pesa itakuliwa tu na hakuna kazi inafanyiwa wananchi, basi akaona ni heri tusumuze, tufanye kazi, tufanyie wananchi, tukigoja mwaka wa 2027 ndio tufanye siasa ya kuchaguana. Mimi naweza sema kimaoni yangu ni sawa sana. Nataka kusema kwa Kenya Kwanza ni sawa pia, hata ninyi mumekubali mnaweza kuungana na mfanye kazi na wengine. Pia nataka kusema kwa wananchi wote watukufu na viongozi wote, lazima mjue kila mtu ana haki yake, haki ya maoni, haki ya kuhusiana na haki ya kujisema yeye mwenyewe. Kama hawa wameona haki yao ni kuungana na waseme wakiwa pamoja, kwa nini ninyi mnataka kuwakanisha, kuwakana wasifanye haki yao? Nendeni wale ambao wanapinga hili jambo waende pia waonyeshe haki yao na vile wangependa wajijenge vile wangependa, lakini wasitumie kukataa na kuwanyima watu haki yao. Nendeni mfanye haki yenu kama wale wengine.